Yule ambaye ningependa tuweze kumpatanisha ni huyu shabik ambaye anasema good morning Gidi na Ghost, mimi naitwa Kelvin Mwenda, ana miaka 27 kutoka Meru. For now I'm at Kwale County doing business. Naomba kupatanishwa na bibi yangu anaitwa Maureen Gatwiri ambaye ana miaka 23. Tumekuwa kwa ndoa for 2 years na tuko na mtoto mmoja. Tulikosana 15th February 2022 baada ya yeye kuona message fulani kwa simu yangu nikiongea na rafiki wa mbali huko majuu na sikuwa na uhusiano wowote naye. Mimi sasa niko Kwale na yeye ako huko Meru, na akanipatia namba ya huyu mpenzi wake ama huyu mke wake. Anasema ikiwa ashiki simu namba ya mama mkwe, akanipatia namba ya mama mkwe. Haya, okay. Kwa hivyo kwanza kabisa tunampigia Kelvin ama Mwenda ukipenda. Kwa hivyo Mwenda, naomba
Word, followed by the pound key.
uweze kushika simu yetu ili tusikie hii kesi yako na tuone vile tunakusaidia kitengo cha patanisho.
Thank you.
Unajua walikosana a day after Valentine, silikuwa tarehe 15.
Ah. Yes.
Ameandika pale. Hello?
Hello.
Hey, Mwenda, habari gani?
Nzuri.
Changamka, huyu ni Gidi kutoka Radio Jambo.
Ah.
Hey, hujaamka?
Nimeamka.
Umeamka?
Eh, niko hivyo.
Uko tayari kupatanishwa?
Eh,
Hebu simama mali pamoja, usitembee tembee. Ala.
nilikuwa natoka karibu, nilikuwa karibu na watu kidogo.
Oh, ulikuwa karibu na watu, kwa hivyo unasonga songa kando eh?
Ah, nimeondoka.
Umeondoka.
Mm.
Haya, hebu tuambie tu kwa ufupi nini ilitokea kati yako na mke wako?
Ilikuwa tarehe 14.
Hebu ongea kwa sauti Mwenda.
Ilikuwa mwezi wa pili.
Tuambie tu nini ilitokea kwa sababu tayari umeandika tarehe. Tuambie tu nini ilitokea.
Oh. Sasa ilikuwa siku ya Valentine hivi, mtu anaposti ma friend. Sasa akaona post, nimeposti mtu mwenye tumeishi kuchati na yeye,
Ulikuwa na post?
nikaposti mtu mwenye tuliishi kuchati naye friend
Oh, mtu ambaye umewahi kuchat na yeye.
na aliona testi zake.
Ni mwanamke huyo.
So na huyo mtu mwanamke alikuwa mbali, alikuwa Qatar,
Ako Qatar, ehe.
alikuwa Qatar that time.
Oh, wakati huo alikuwa Qatar, ehe.
Alikuwa Qatar hiyo wakati, so ndio alikasirika, tukagombana hiyo usiku. Hiyo next day akatoka akaenda
Akaenda kwao.
kwao.
Na huyu mwanadada ambaye ulikuwa unaongea naye akiwa Qatar, mlikuwa mna chat nini?
Tulikuwa tunachati tu test za kawaida kama rafiki tu.
Kama rafiki namna gani ndugu yangu? Hebu fafanua. Unajua lazima useme ukweli ndio nione vile nakusaidia. Niambie tu ukweli, mlikuwa mnaongea mambo gani?
So tulikuwa tunachati test za kawaida tu kama vijana hiyo wakati
Za kawaida. Unamuuliza how are you doing? Kumewaka moto nini, jua huko ama kunanyesha?
pana sita.
Nataka kujua hiyo story ndugu yangu bana. Unajua ukiona mwanamke amekasirika na akaenda, kuna kitu aliona kwa hiyo text. Ndio nataka ufungue roho ndugu yangu bana.
Ile kitu ilikuwa hapo Gidi, kutoka kabla hata tupatane na huyu bibi yangu, tulikuwa rafiki na huyo mwingine, lakini hatukuwa kwa relationship.
Huyo mwanamke ehe. Ehe.
So unaona ile upendo ya kutoka mbali, so mnaweza ongea kitu chochote,
Mmezoeana yani.
tumezoeana.
Ehe.
So yeye hakuelewa hiyo.
Na uliweza kumweleza kwamba huyu ni rafiki yako kabla muoane? Ulimweleza kwamba una rafiki ambao huwa unaongea ongea naye?
Alikuwa anajua, lakini bibi yangu ni yule mtu mwenye wivu.
Oh, ana wivu wa kimapenzi.
Lakini after kumwoa niliachana na hizo mambo mingi kidogo, alafu sasa unajua ile kuchati haitaisha, kwa sababu mtu rafiki yako huwezi kataa kuongea na yeye.
Lakini unajua kuna kitu kingine ambao unafikiri kwamba hata mwanamke ama huyu mke wako alijiuliza.
Kwa nini ulichat na huyu mwanadada wa Qatar siku ya Valentine? Eh? Eh. Mulikuwa mna chat nini siku ya Valentine? Siku ambayo hata yeye anafaa kuwa na chat na mtu wake. Kwa nini ana chat na wewe?
Hapo sijui sasa.
Hapo hauna jibu. Unaona hapo ndio kesi ilikushika. Eh?
Hapo ndio sinda yote ilitoka, alafu nikatafuta wazazi, mamangu akakuja, lakini hawakuelewana, sijui hata wakakosana, akamwambia amechoka na ndoa, sio alitoka.
Kwa hivyo tangu aenda mjaweza kuongea ama mmekuwa mkiongea?
Kuongea tunaongeanga na simu, lakini huwa hatuelewani.
Hamuelewani.
Tunaongea mtoto kwa sababu tuko na mtoto. Alienda mtoto akiwa mdogo. Saizi mtoto anaenda kuzaza 3 years.
Okay, kwa hivyo wewe unataka mrudiane ili muendelee kuishi kama bibi na bwana, eh?
Kwa nataka, unajua ni vizuri ukiwa unajua msimamo wa mtu. Unaweza kama itawezekana unaweza jipanga.
Na huyo wa Qatar bado mnaongea?
Huyo hapana.
Mliacha kuongea?
Huyo tulioacha kwa hizo siku, hata namba yake saizi sina.
Umefuta mpaka namba yake? Okay. Haya, shikilia hapo kidogo basi nimtafute. Hello, Maureen.
Hello.
Maureen, habari gani?
Poa.
Mimi naitwa Gidi
Uh-huh.
na kupiga kutoka Radio Jambo. Sijui kama hapo huwa unasikiza Radio Jambo.
Eh,
Huwa unasikiza eh?
eh.
Sasa Maureen, kuna shabiki mmoja ametutumia SMS hapa Radio Jambo.
Uh-huh.
Anasema mlikuwa pamoja lakini mkakosana. Sasa alikuwa anauliza kama anaweza kukuomba msamaha kwa sababu anahisi kwamba alikukosea sana, ili kama inawezekana muweze kurudiana.
Okay.
Ni huyu anaitwa Mwenda, Kelvin Mwenda. Unamfahamu eh?
Eh,
Okay, anasema ana regret sana kwa sababu alikuwa na chat na rafiki yake fulani alikuwa Qatar, na anasema hiyo ndio ilileta shida, ama labda ametudanganya.
eh, ni ukweli.
Ni ukweli hiyo ndio ilileta shida eh?
Eh.
Okay, kwa hivyo wewe uliona hizo messages zote alikuwa na chat. Alikuwa anaongea mambo gani? Maureen. Oh. Maureen amekata simu ama sijui kama simu yake nimekatika. Wacha nimpigie tena ili
Please enter your password.
labda baada ameshtuka nashangaa,
Thank you.
imekuwaje tena?
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached.
Haki ya mama.
Hiyo sasa
Samahani, mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa.
Do.
hiyo ni simu ama ni network?
Labda ni network. Labda ni network sijui.
Network eh? Wacha nijaribu tena.
Please enter your password. Thank you.
Wacha tujaribu tena. Huende ikawa ni
All circuits are busy now.
hiyo sasa inamaanisha nini tena?
Please enter your password.
Haya, hizi ni changamoto za patanisho, huwa ni kupambana.
Thank you.
Napambana mpaka dakika za mwisho. Kwa hivyo wacha tujaribu tena.
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached.
Okay. Wacha niongee na Mwenda. Umesikia sauti ya Maureen eh? Huyo ni yeye.
Ni yeye.
Tumeongea kidogo lakini simu yake imekata. Na sasa hivi nikimpigia inasema ni kama hapatikani.
Oh, amezima labda.
Oh, amezima. Huwa anafanya hivyo.
Huwa anafanya hivyo.
Ah, amewahi kufanya hivyo eh?
So,
Sasa Ikiwa ni kweli
Nilikuwa najua nijue tu msimamo wake, kwa sababu unajua muda unaenda unasonga na mbele, siku hazitungojei. So na hizi siku za sasa hakuna anza ya kukaa unangojea mtu na mtu ana matumaini, yani wewe uko na matumaini lakini yeye ana zako.
Actually nilikuwa nataka kuuliza wewe, tangu mwachane umefuatilia ukajua maisha yake kama labda amepata mtu ama bado yuko single?
Sijafuatilia maisha yake sana kwa sababu saizi niko Mombasa Kwale na yeye ako Meru, lakini
Lakini si umeulizia ulizia tu marafiki.
tumekuwa tukiongea na nikiulizia huko naambiwa tu ako nyumbani na support mtoto vile naweza.
Kwa sababu vile ikiwa ni kweli yeye ndiye amekata simu hivyo na ni kama imekuwa ni mazoea, basi hiyo ni already ishara kwamba labda hataki mambo yako tena. Kama amekuwa akikufanyia hivyo na hata sasa hivi pia amekata, hizo ni signs. Ama umeshindwa ku move on.
Mimi sikuwa na haraka kwa sababu najua upendo Gidi si kitu ya kuchezea hivi hivi.
Naelewa.
Unatoka hapa unaruka hapa, upendo ipendi hivyo. Lakini as long utajua mwenye mko na yeye, mko kwa mstari moja, ndio unatafuta nini ingine.
Hebu shikilia hapo kidogo, naambiwa huenda napatikana.
Okay.
Shikilia kidogo tu. Shikilia kidogo tu. Huwa anasema utamu wa patanisho ni kusikiza hadi mwisho.
Please enter your password.
Kwa hivyo wacha tujaribu tena.
Thank you.
Producer ananiambia kwamba huenda napatikana. Acha tujaribu. Ndio hiyo.
Hello.
Maureen, kulikuwa na shida ya network eh? Sasa Maureen, huyu ndugu alikuwa anataka mrudiane.
Yes.
Ametuomba yani ametulilia hapa Radio Jambo. Anataka mrudiane. Itawezekana?
Okay, mi sina shida, lakini kwanza ningetaka akuje home juu so far niko nyumbani na siwezi toka home hivyo hivyo.
So far uko nyumbani na huwezi toka hivyo hivyo eh?
So ye akiamua kufuata procedure akuje home kwanza, mi sina issue.
Aje nyumbani ili muweze kukaa chini muongee, alafu ikiwezekana uweze kurudi eh?
Ndio at least tuongee na wazazi tueleanwe on both sides.
Okay, Mwenda unasikia? Angalau
Nasikia.
Maureen anasema yeye ana shida lakini angependa uende nyumbani kwao mkae muongee kama familia ili hata kama anatoka anatoka na baraka.
Hiyo ni sawa.
Hiyo ni sawa.
Hiyo ni sawa kabisa.
Na bado hujachangamka ndugu yangu, na at least Maureen ameongea jamani. Si umesema Maureen huwa eh? Ama umeshtuka ameongea?
Sikushtuka, niko tu mahali siwezi ongea kwa nguvu.
Ndugu yangu bana. Maureen amja. Sikia sasa vile unacheka. Ule roho yako inafaa kuwa imerudi ndugu yangu bana. Eh? Eh? Roho inafaa kuwa imerudi.
Nimefurahi lakini
Umefurahi. Unaona sasa umefurahi ndugu yangu bana. Eh?
haya,
Hey, wewe unacheza na patanisho wewe. Eh?
nashukuru sana.
Unashukuru sana eh?
Nimejua msimamo wake na hiyo ndio nilikuwa hoja kubwa yangu.
Eh. Hiyo ndio ulikuwa unataka eh?
Ndio nilikuwa nataka sana kwenda nyumbani kwao, si shida juu hata nimeenda mara mingi.
Na sitaki kumsumbua sana kwa sababu inaonekana
Nilikuwa nimeenda hata kwao kabla akuje kwetu, akuje kwangu, so sioni shida tena kwenda tena.
Okay, kwa hivyo wewe fanya hivi. Unajua mali yuko inaonekana kuna shida ya network kwa sababu hata imekatika tena eh? Kwa hivyo sitaki kumsumbua sana. Wewe ushasikia msimamo wake vile amekwambia.
Kwa hivyo wewe funga virago, enda kwao, mkae chini muongee na mke wako atarudi, eh?
Aya, asante.
Umeridhika?
Nimeridhika kabisa, nashukuru sana Radio Jambo.
Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Nashukuru sana. Kwa hivyo mwambie maneno matamu ya mwisho tukimalizia patanisho.
Na mimi kwangu naweza mwambia nampenda sana na naweza taka turudiane, to spend time ya maisha yetu pamoja.
Amen. Asante sana ndugu yangu na uwe na siku njema, eh?
Pia nanyi mbarikiwe sana.
Asante sana. Haya, nafikiri kwamba hiyo imeenda vizuri. Kuna shida ya network mahali Maureen yuko, kwa hivyo tumeona hakuna haja kumsumbua tena na simu tena, lakini tayari ameshatueleza kwamba yeye ana tatizo. Huyu ndugu apange safari aende kule kwao, wakae chini waongee na Maureen atarudi. Kwa hivyo baada ya habari za saa 3 nitakuwa nakupatia nafasi msikilizaji uweze kutoa hisia zako kuhusu hiyo patanisho, na pia tuweze kuzungumzia mjadala hii mambo ya kwamba umeingia kwa ndoa lakini bado na chat chat na wale boyfriends ama girlfriend wa zamani.
Gidi, hata si boyfriend na girlfriend wa zamani. Kuna kitu inaitwa platonic friends.
Oh, platonic.
Yes, platonic friend ni mtu ambaye anaweza kuwa ni rafiki yako wa kike ama wa kiume, lakini hamna mambo ya uhusiano wowote kimapenzi, mmezoeana tu kama marafiki.
Mmezoeana tu kama marafiki.
Na sasa ndio inaleta changamoto hapa, kwa sababu unapata mimi niko na rafiki yangu labda wa kike na hakuna mambo yoyote ya kimapenzi, lakini nimeoa, alafu bado tunafanya hiyo chatting, lakini ukiangalia chatting yenyewe there is nothing. Unapata tu ni kuongea kawaida, na saa zingine pia unapata unasema hi love na si mpenzi wako, unapata tu ni kama mmezoeana hivyo.
Hey, ati hi love.
Yes. Gidi.
Ati unaita mwanamke ambaye si mke wako ama si mpenzi wako hi love.
Yeah.
Hey, okay.
Gidi, hujai kuona mambo kama hayo? Unasikia mtoto anasema, ah, huyu ni rafiki, ni swaiba wangu, my dear, na hakuna chochote, yani kabisa kabisa hakuna uhusiano wa kimapenzi.
My dear. Kwa hivyo inafaa kuwa namna gani? Watu wanafaa kuelewa kwamba uko na marafiki kama hao.
Na ushamwambia mimi niko na rafiki fulani anaitwa mtu fulani, but there is nothing as, yani hakuna mahusiano yote, ni rafiki tu.
Sasa bwana Mle, huyu rafiki wako ambaye hamna chochote, yaani nyinyi ni marafiki tu, kwa nini uchat chat na yeye siku ya Valentines?
Yes.
Siku ya wapenda nao? Ama hiyo pia bado ni platonic?
Yeah, it's a platonic friend. So siku ya Valentine ambia, "Hi dear, I wish you a nice Valentine," na story imeisha.
Hey, kondoo na fisi wanaambiana.
Yuko Qatar.
Kondoo yuko Qatar, fisi yuko Kenya. Kondoo na fisi wanaambiana happy Valentine my dear, hi love.
Yes. Yes.
Alafu mke wako anaona.
Gidi, mimi sioni kama kuna ubaya so long as umeweka mambo bayana.
Umeweka mambo wazi.
Yes.
Hebu nipate maoni ya mashabiki. Namba ya simu ni 020 44 45 975. Je, kuna uwezekano ya kondoo na fisi kuwa marafiki?